Katika maisha yangu nimekuwa mimi mwenyewe, nimekuwa mwenyewe na ndugu zangu, lakini kila mtu amekuwa kivyake, amekulia kivyake. Nakumbuka nilikuwa nakaa kwa mjomba, mjomba wangu ndugu yake na mama. Hiyo siku wakati tumekaa like hiyo siku mjomba akanifuata tu, nilikuwa nimekaa peke yangu, akaniambia kwamba wewe, mimi nakuona unasimama simama na vijana, utakuwa unawapa hicho kidude, na mimi hicho kidude nakitaka. Imagine ni ndugu yako unamheshimu, lakini ndio hivyo anakuja nakwambia kidude anakitaka. Nikapata stress sana, yani nikawa nalia. Nilivyomkatalia akawa ananipiga, ikawa kama ni routine kunipiga yani. Nilikuwa napigwa bila kosa mimi. Atanitafutia kosa lolote limradi anipige. Kwa sababu gani? Kwa sababu nimemnyima kipaprinyo. Sijui unanielewa. Sasa mambo mengi mimi napenda sana kuandika. Napenda sana kuandika, kwa hiyo lazima niwe na diary. Hata nikikosa diary lazima niwe na daftari. Lazima niandike. Kwa hiyo nikawa naandika vile vitu. Naandika tarehe, naandika na kilichotokea. Hasa maisha yameenda hivyo, unajua huna pa kwenda, eh? Sina pa kwenda, ndio inabidi nikae hapo hapo, sina hela, mimi maskini, afu bado mdogo, hata ile akili ya kujitanua hamna. Alafu unajua ukikaa kuna environment ukikaa hata kupata kazi unakosa tu, yani kutokana na zile energy. Yani ukikaa sehemu ambayo unateswa sana, sehemu unalia sana, unanung'unika sana, unateseka sana, hiyo sehemu hata kutafuta kazi ni ngumu kupata. Toka nenda sehemu nyingine uone kama usikupata kazi. So nikawa niko pale. Sasa kuna dadangu mmoja ambaye alikuwa anakaa nje, bahati nzuri akawa amerudi, nikasema Mungu wangu, asante Mungu nipone kutoka kwenye haya majanga. Ndio dadangu akaja, kwa hiyo nikawa natoka naye, naenda natembea naye, tunaenda sehemu tofauti tofauti. Sasa unajua haya maumivu ya kukaa na vitu, nimetongozwa na mjomba, alafu akawa ananipiga na nateseka pale nyumbani, wakati mwingine unanyimwa chakula, wakati mwingine sio kwamba chakula kinaisha au chakula hamna wanakunyima. Chakula ni kipo kinafungiwa ndani kwao. Kinapakuliwa kinapelekwa ndani, unaambiwa tu chakula hamna. Utafanya nini? Utawapiga, utawasema ndio ndugu zako, inabidi ukae hapo hapo unengeneke na njaa yako. Yaani inabidi hata mishemishe unazoenda kufanya mishemishe zozote. Yaani uhakikishe tu muda wa kula umefika nyumbani. Sasa ndio utajua wewe kama umeenda kutafuta kazi unaambiwa malaya. Ukikaa nyumbani unaambiwa mvivu. Ukitoka kwenda hata kutafuta kazi au kwenda kufanya kibarua, ukirudi nyumbani ndio hivyo unakuta chakula kimemalizika. Basi mimi dadangu alipokuja ndo nimebeba hayo machungu yote na kwambia, nikasema ngoja nimwambie dadangu mambo yote, nikakaa naye dadangu nikaongea naye heart to heart. Unajua ile conversation ya moyo to moyo, mimi na dadangu ngoja niongee naye nimwambie niliyopitia. Nikamwambia. Mjomba kanitongoza na kanitongoza muda mrefu, nikawa namwambia kabisa kwa sababu nilikuwa nakaa na diary, akawa ananiuliza mdogo wangu kuna nini tena? Nikawa nimekaa na diary namuelezea zote, maana makumbukumbu yote nimetia kwenye diary. Nikawa nimempa ile diary akawa amesoma nini hivi. Nikajua ameishia hapo. Kesho yake naitwa nyumbani. Njoo nyumbani kwa sababu sasa tulikuwa tumetoka tumeenda kukaa sehemu nyingine, mimi na dadangu alikuwa amepanga sehemu. Nafika nyumbani my friend, nakuta kikao cha familia, majirani wamekaa, diary iko hapo mezani imewekwa. Dadangu kaichukua ile diary kaipeleka pale, kaenda kawaambia na kawaambia nimemrekodi. Nimemrekodi na rekodi hii hapa, alikuwa amesema hivi na hivi na hivi na diary hii hapa na kumbukumbu kaeka usi mwandiko wake mnaujua ndio. Jamani, nilipigwa kipigo cha mbwa mwizi. Nilipigwa, yani nilipigwa ni unapewa huyu anakupiga, unapewa huyu anakupiga, na hapo ni msichana mkubwa, si miaka 17 18, na akili zangu timamu, nilipigwa kama takataka. Kuanzia pale nikajitengenezea chuki na maumivu. Yani hata ule upendo wa dada tena ukatoka, yani sinaga story naye, yani ni hivyo tu, yani kila mtu yuko na maisha yake, na mimi mpaka sasa hivi niko na maisha yangu, ndugu nini, kila mtu yani kila mtu yuko kivyake. Unakuta baadhi ya watu wanakuuliza kwani hauna ndugu? Unawaambia ninao. Mbona uongeagi nao? Siku unaongea na ndugu zako? Unaambia hamna, kuna mambo tu yalitokea. Unasikia ndugu ni ndugu tu, ongea nao. My friend, ndugu ni ndugu which? Ndugu ni ndugu where? Wewe ungefanya nini kutokana na hiyo situation? Wewe kwanza unaweza kumfanyia hivyo binadamu wenzako? Licha ya binadamu wenzako, ni ndugu yako, ni mdogo wako, kakaa na maumivu yake huko, kaona ngoja nimwambie dadangu, anakaa na kusimulia, naona huu. Ngoja nipumue jamani, mateso yote niliyopitia. Anaenda huyu dada, mimi namuunga mkono. Nimemwambia dada, kama unajua akaunti zao block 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 block. Ikiwezekana tena hata tuwafuate huko tuwaambie tumewablock kimaisha, msikata mpite njia moja na huyu binti anayopita kwa maana zenu. Rubbish. Alafu eti ananiambia dadangu mimi ananipigiaga simu, ananiuliza mbona hata uongee na mimi, mbona sijui ufanye nini, ndugu anapiga simu. Eti nyinyi ni ndugu, inabidi mpatane muongee, inabidi msikae mbali mbali. Shetani awalambe matako. Umbu.